Hakuna jambo lisilowezekana, hasa mahali ambapo ulimwengu unahusika. Kuanzia Juni 12 mpaka Juni 16, hizi siku hizi ulimwengu unakwenda kufanya ndoto zako ziwe za kweli, hasa ikiwa unaamini kwamba ndani yako kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida ambayo inaweza kufanya jambo lolote kuanzia sasa. Katika wiki hii sayari ya Mercury inaingia katika nyota ya Gemini na inakwenda kuungana pamoja na sayari ya Venus pamoja na Jupiter. Hii itapelekea bahati ya pesa iwe juu sana katika hizi siku nilizozitaja, yaani Juni 12 mpaka Juni 16. Jupiter ni sayari inayotuletea bahati katika pesa na Venus ni sayari inayotawala mapenzi na ubunifu, au tunasema sanaa, vitu vinavyohusisha mambo ya sanaa. Miunganiko hii ya sayari itatusaidia kutengeneza njia mpya ya maisha. Sasa inatakiwa uwe tayari, iweke akili yako kuwa tayari kupokea mabadiliko ili uweze kujua ni hatua zipi muhimu unatakiwa kuzichukua kuelekea siku hizi muhimu zaidi za kiulimwengu. Kuanzia Juni 12 mpaka Juni 16, watu wengi watakosa subira. Watu hawatakubali kukaa na kusubiri mambo yatokee yenyewe au yaende katika ukawaida wake. Watu wengi watajikuta wanapata shauku ya kutaka kufanya mambo na kuona matokeo kwa haraka zaidi. Hiyo inatokana na miunganiko hii ya sayari. Kama kuna jambo lolote lile ulilianzisha katika kipindi cha mwezi mwandamo, yani kuanzia Juni 6 mpaka Juni 8, usiliache, komaa nalo. Hizi ni siku za bahati kwa kila nyota. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kuja kupata mafanikio. Bahati ya pesa ipo katika kila nyota katika hizi siku nilizokutajia, Juni 12 mpaka Juni 16. Chukua karatasi, andika. Hizi ni siku muhimu sana katika maisha yako. Utakuja kukumbuka haya maneno ninayokuambia hapa. Haijalishi ulianzisha jambo la aina gani, amini kwamba hakuna mlima ambao huwezi kuupanda. Kuanzia Juni 12 mpaka Juni 14 unaweza kupata njia sahihi ya kuelekea katika mafanikio yako au kuyapata mafanikio yenyewe. Usiache, usiache. Endelea kukaza buti. Jiamini na amini katika kile ambacho moyo wako unatamani. Hivi karibuni utaona jinsi ambavyo kujiamini ndiyo chanzo chako kikuu cha bahati. Shikilia hapo hapo uliposhika, usiache. Katika hizi tarehe nilizokutajia, kila nyota ina siku yake ya bahati, lakini tarehe 14, yani siku ya Ijumaa, itakuwa ni siku ya bahati kwa nyota nyingi sana. Hivyo unapaswa kuwa makini sana katika siku ya tarehe 14. Naomba unisikilize kwa makini sana. Siku ya Ijumaa, yani tarehe 14 mwezi wa sita, itakuwa ni siku ya kipekee na ya bahati zaidi kwa watu wenye nyota zifuatazo. Naomba sikiliza kwa makini sana. Nyota ya punda, ng'ombe, simba, mashuke, nge, mshale pamoja na nyota ya ndoo. Watu wenye nyota hizi, tarehe 14 ni siku yenu. Kuanzia muda huu unapoisikia hii video, kaa chini na utafakari mahitaji yako ni nini na nini unataka hasa katika maisha yako. Kisha itakapofika tarehe 14, fanya kitu, chukua hatua yoyote ile. Ulimwengu upo kwa ajili yako, bahati ipo upande wako. Kama nyota yako nimeitaja katika hii tarehe 14, tafadhali sana fanya jambo lolote lile ambalo una feel kutoka ndani ya moyo wako. Na kama kuna kitu ulianza kukifanya kuanzia mwezi ulipoandama, usiache kukifanya. Kama kimetoka ndani ya moyo wako, endelea nacho. Tarehe 14 ni siku yako. Kuna watu mtapata kazi mpya, pesa zisizotarajiwa, au mtapata mwelekeo mpya ambao utawaongoza katika mafanikio. Na kwa wale ambao ni wafanyabiashara, tarajieni mauzo makubwa ambayo hamjawahi kuyapata. Bahati zote hizi haziji hivi hivi tu, ni lazima uteki action. Kama kuna kitu kipo kichwani mwako, anza kukifanyia kazi kuanzia muda huu, utapata matokeo mazuri na mafanikio yatakuwa upande wako. Tarehe 16 mwezi wa sita itakuwa ni siku ya Jumapili. Hii ni siku ya muhimu na ya bahati zaidi kwa watu wenye nyota zifuatazo: nyota ya mapacha, nyota ya kaa, nyota ya mizani, pamoja na nyota ya samaki. Mtajikuta mnapata hali ya kujiamini sana itakapofika siku ya tarehe 16. Sasa mnachotakiwa kufanya ili kuweza kuvutia bahati upande wenu, tamka matamanio yako kwa sauti. Ni muhimu kuzingatia hili. Tamka kwa sauti. Wewe unatamani nini maishani mwako? Unataka nini kitokee katika maisha yako? Tamka mara nyingi uwezavyo kwa sauti. Kuanzia muda huu unapoisikia hii video mpaka itakapofika tarehe 16, jambo kubwa sana litakuja kutokea katika maisha yako. Usione aibu kutamka matamanio yako mbele za watu. Confidence ulionayo inatokana na muunganiko huu wa sayari. Matamanio yako yana uwezekano mkubwa wa kuja kutimia tarehe 16. Tamka kwa sauti, ulimwengu ukusikie nini unataka. Kwa jinsi ambavyo unatamka ndivyo ambavyo unakaribisha bahati maishani mwako. Miongoni mwenu kuna watu ambao wamepambana sana na maisha, hawaoni matokeo. Tarehe 16 inaweza ikawa ni siku ya matunda yenu. Utapokea kile ambacho ulikuwa umekipanda katika maisha yako. Na kuna watu mtafanya mazungumzo kwa ajili ya kuanza kazi mpya au kuanzisha biashara mpya. Kwa hiyo ni vizuri ukaiweka akili yako open, yani uwe tayari kupokea mabadiliko yoyote yale, kama ni kuanza kazi mpya au kuanzisha biashara mpya. Hiki sio kipindi cha kuahirisha mambo au kusitasita. Chochote kile kinachokuja mbele yako kifanyie kazi. Na pia kuna watu mtapata mwanga wa maisha yenu. Mtajua ni wapi muende au nini mfanye ili muweze kufikia mafanikio mnayoyataka. Kwa hiyo watu wenye nyota hizi, zingatieni sana ishara mnazoziona kuanzia sasa mpaka tarehe 16. Kila ishara ina maana kubwa sana katika nyota yako. Siku ya tarehe 12 na tarehe 13 mwezi wa sita, hizi ni siku za bahati kwa nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, jitahidi sana kufocus na mambo yenye tija na ya msingi katika maisha yako. Achana na mambo ya kipuuzipuuzi. Bahati yako ipo katika mambo yanayoleta thamani ya maisha yako. Siku ya tarehe 12 na tarehe 13, jitahidi sana kufocus na mambo yenye tija. Jambo zuri sana litakuja kutokea. Inawezekana umeanza kuingiwa na hali ya kukata tamaa kwa kuona mambo hayaendi. Nikwambie tu usikate tamaa, mambo mazuri yanakuja. Juni 12 mpaka 16, watu wengi mtajikuta mnakosa subira. Hiyo ni kawaida, inatokana na muunganiko wa sayari ya Venus pamoja na Jupiter. Inakuforce wewe kufanya action au kuchukua hatua fulani katika maisha yako. Watu watajikuta wanatamani sana kupata mafanikio ya haraka haraka, kuwahi kuingia katika mahusiano au kuharakisha process katika mahusiano. Watu watafosiana kuchumbiana au kuoana. Hilo ni jambo la kawaida. Lakini nini unapaswa kufanya? Fanya meditation ili upate utulivu ndani yako. Utulivu utakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Ni muhimu kuwa positive na kujiweka katika mazingira ambayo yatainua vibration za mwili wako. Muda wote jitamkie ushindi na jiwazie mambo mazuri. Usiwaze kufeli wala usiwaze negative side ya kitu unachokifanya. Kama wewe ni mfanyabiashara, waza kufanikiwa, waza kupata faida kubwa katika biashara yako. Kama wewe ni mwanafunzi, waza kufaulu zaidi. Kama una mpango wa kuanza kazi mpya, nenda kaianze ukiwa unajiamini. Usisitesite wala usiahirishe. Jiconnect na watu ambao wataendana na vibe zako. Wewe unahitaji mafanikio. Usijifungamanishe na watu ambao watakuvunja moyo, watakutisha au kukukatisha tamaa. Na pia jitahidi sana kufanya spell za kujisafisha mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba nyota yako ipo safi muda wote. Hivyo unafahamu kwamba kama nyota yako ina shida, mambo mazuri hayawezi kuja maishani mwako. Hata kama nyota yako ipo katika siku ya bahati, kama wewe mwenyewe mwili wako una shida, mambo mazuri hayawezi kuingia ndani yako. Inatakiwa ufungue milango, fungua vituo vya nishati ndani ya mwili wako ili uweze kupokea nishati nzuri. Mbinu ya kwanza ya kujisafisha ni kufanya meditation, yani kufanya tafakari ya kina. Na mbinu nyingine ni kuoga maji ya chumvi.
Hapa ninamaanisha chumvi ya mawe. Unaweza ukachukua chumvi ya mawe kiasi katika kiganja chako cha mkono au kijiko kimoja cha chakula, ukachanganya na maji yako ya kwenda kuogea, kisha ukaoga kwa kunuia. Yaani wakati unajimwagia yale maji unakuwa unajitamkia maneno ya kujisafisha, na huku kichwani mwako una visualize kwamba zile negative energy zinaachana na mwili wako. Kwa kadiri ambavyo maji yanatiririka mwilini mwako, ndivyo ambavyo negative energy zinaachana na mwili wako. Na katika kuogea maji ya chumvi, unaoga kawaida tu, utatumia sabuni, utajipaka mwilini, kisha baada ya hapo ukiwa unajimwagia yale maji sasa ndipo unakuwa unajinuizia maneno mazuri, na huku kichwani una visualize, yani unavuta picha kwamba jinsi maji yanavyotiririka mwilini mwangu ndivyo ambavyo nguvu mbaya zinaachana na mwili wangu. Mbinu ya kuoga unaweza ukaifanya kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7. Kila kitu kitakuwa sawa kuhusiana na nyota yako. Kati ya Juni 12 mpaka Juni 16, tenga angalau siku moja tu kati ya hizo kutembelea maeneo ya asili kama vile sehemu yenye miti mingi, sehemu yenye mto, bahari au ziwa. Hii itakusaidia sana kujiunganisha na asili. Unapojiunganisha na asili, pia vibration zako zinapanda juu na zinatetemeka katika frequency zinazotakiwa. Vibration zako zikiwa juu, pia itakusaidia hata kuongeza nguvu ya nyota yako. Kwa hiyo yale mambo ambayo unayatamani yaje kutokea katika maisha yako yanatokea kwa urahisi na kwa kishindo kikubwa sana. Pia katika hizi siku muhimu za kiulimwengu, jiepushe na watu sumu. Hakuna mtu ambaye hataki mambo mazuri yatokee maishani mwake. Sasa ili mambo mazuri yaweze kutimia katika maisha yako, ni vizuri ukaachana na watu sumu. Watu sumu ni watu ambao wanashusha vibration zako kwa kukuumiza. Wanaweza wakawa wanakuumiza kimwili, kihisia au kiakili. Kwa hiyo jichunguze katika maisha yako. Umeshikilia watu wa aina gani? Je, unajihusisha na watu gani? Katika mahusiano una date na mtu wa namna gani? Kama ni mtu ambaye muda wote anakuumiza kihisia, basi tambua kwamba huyo mtu anapunguza nguvu za nyota yako. Mtu ambaye anasababisha machozi ya kutiririke kila siku ni mtu hatari sana kwako. Muogope na umwepuke. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wakiingia katika mahusiano na watu fulani, kupata mafanikio inakuwa ni ngumu sana. Hiyo yote inatokana na kwamba huwa vibration zao zinakuwa chini wanapokuwa na hao watu. Na pia hata baadhi ya marafiki unaoambatana nao, kuwa nao makini sana. Kama ni rafiki ambaye muda wote anakufanya ujisikie vibaya, anakuumiza, anakupa hofu, huyo si mtu mzuri kwako. Achana naye mara moja. Naomba nikuambie kitu kimoja. Kiulimwengu tunatakiwa tuwapende watu wote. Hutakiwi kuchukia mtu, lakini kutengeneza mahusiano na mtu, aidha mahusiano ya kimapenzi au mahusiano ya kiurafiki, hiyo ni juu yako. Hatufungwi mahali popote pale kwamba kila anayekuja karibu yako ni lazima utengeneze mahusiano naye. Wewe ndiye unayeamua ni mtu gani umweke karibu na maisha yako na ni mtu gani umtoe ndani ya maisha yako. Na kuvunja mahusiano haimaanishi kwamba huyo mtu umpendi, bali umeokoa nafsi yako. Na kuna wale watu huwa wananiuliza, je, nifanye nini kama huyo mtu sumu ni mke ama mume wangu au ni ndugu wa karibu sana, kwa mfano baba au mama? Ni kweli hali kama hizo huwa zinatokea. Unakuta mtu ambaye anakuvunja moyo, anakulet down, ni mtu wako wa karibu sana na huna namna ya kuweza kumwepuka. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Unatakiwa kuchukua hatua zifuatazo. Jambo la kwanza, jitenge na huyo mtu kihisia. Kama huwa kuna maneno anakuambia na wewe unamzingatia, basi kuanzia leo anza kupuuza yale maneno anayokuambia. Kama akikukashifu akakwambia kitu fulani huwezi, hautakuja kufanikiwa, we muitikie tu, mwambie sawa, lakini usibebe ndani ya moyo. Itikia tu alafu achana na hayo maneno, yaache yapite. Jambo la pili, usimshirikishe huyo mtu mambo yako. Kuna muda fulani huwa tunajikuta tunatamani sana kuwashirikisha watu wetu wa karibu hatua fulani tunazopitia kimaisha. Kwa mfano kama Umepandishwa cheo, umeongezewa mshahara, umefaulu au umepata kazi sehemu fulani. Sasa leo hii ninakwambia, si kila mtu anapaswa kushirikishwa mipango yako. Acha watu wajionee matokeo. Otherwise, mshirikishe mtu ambaye una uhakika yuko positive kwako. Kuna muda hata wazazi wako wanaweza wakawa ni watu sumu kwako kulingana na misimamo walioishikilia vichwani mwao. Kwa hiyo muda wowote unapotaka kumshirikisha mtu jambo lako, pima kwanza. Je, huyo mtu ana mitazamo gani kuhusiana na hicho kitu unachotaka kumwambia? Je, una uhakika atakuunga mkono au atakuvunja moyo? Kwa hiyo jiulize sana hayo maswali kichwani mwako. Na jambo la tatu, usiruhusu maneno yao yakaongoza hisia zako. Yaani kwa mfano, mtu wako wa karibu akakwambia, yani wewe utapata hasara kwenye hiyo biashara, usifungue, utafilisika, pesa zako zitaisha. Sasa usiruhusu uoga ukakuingia kwa kupitia hayo maneno. Maadam wewe umeshagundua kwamba huyu ni mtu sumu kwangu, muda wote huwa ananivunja moyo, ananitamkia maneno mabaya, mpuuze. Chukulia yale maneno kama ni upepo tu unaopita kichwani mwako. Wewe focus na jambo lako. Na jambo jingine la muhimu zaidi, kama watu wako wa karibu ni watu sumu, usije ukathubutu kubishana nao. Hili ni kosa ambalo watu wengi huwa wanalifanya na mwisho wa siku wanajikuta na wao wanaishia kuwa watu sumu au wanafeli. Unapoamua kubishana na mtu sumu, huwa kuna mbadilishano wa nguvu unatokea. Nguvu mbaya kutoka kwa huyo mtu sumu zitaingia kwako na wewe nguvu nzuri utazitoa kwenda kwake. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta yule mtu sumu ananyonya nguvu zako nzuri. Baada ya muda na wewe unaweza ukajikuta unakuwa mtu sumu kwa sababu unakuwa tayari umeshabeba nguvu mbaya kutoka kwake. Kama mtu akakucrush, akawa anakutamkia maneno mabaya ya kukatisha tamaa, we mwitikie tu, mwambie sawa. Usimpe chance ya kubishana naye. Unapobishana naye na wewe unakuwa ni loser kama yeye. Inawezekana akawa anakutamkia maneno ya uongo na wewe akawa yanakuumiza au yanakupandisha hasira, lakini jizuie. Ikiwezekana wakati huu anakutamkia hayo maneno, ondoka, kaa naye mbali. Hii itakusaidia sana. Kubishana naye au kukataa yale maneno anayokuambia mbele yake haitamfanya yeye abadilike. Zaidi sana utafanya hali izidi kuwa mbaya zaidi, na wewe ndiye ambaye utazidi kuumia. Mtu sumu huwa anafurahia kukujeruhi wewe kihisia. Kwa hiyo akikuona umepandisha hasira, unalia au umepata huzuni, yeye ataona kama ndio anapona maumivu yake. Kwa hiyo kumpuuza ndio njia pekee ya kudeal na mtu sumu. Ninakutamkia ushindi na mafanikio katika hizi tarehe. Fanya yote ambayo nimekuelekeza na utaona matokeo mazuri sana katika maisha yako. Haijalishi wewe ni dini gani, uwe Mkristo au Muislamu, utapata mafanikio kama ambavyo wengine wamepata mafanikio. Kwa Waislamu huwa tunasema inshallah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Asante sana.